Urinalysis tunaangalia vitu vikuu vitatu. Tukipokea sample tunaambiwa hii urine imeletwa, huu mkojo umeletwa kwa ajili ya kufanyiwa urinalysis. Cha kwanza tunaangalia macroscopic appearance. Macroscopic maana yake tunaangalia hivi kwa macho, tumepokea urine, tunaangalia muonekano wake inavyoonekana. Macroscopically maana yake bila kutumia hichi kifaa ambacho kinaitwa microscope, inaitwa hadubini, basi tunaangalia ile urine yetu pale, alafu tunatoa majibu. Sasa kuna rangi za kawaida za mkojo ambayo tunaita ni clear yellow. Clear yellow color ni rangi ya kawaida ya mkojo. Sasa tukikuta iko turbid yellow, maana yake imekuwa turbid au imekuwa nzito, yani ile yellow, ile njano imekuwa nzito. Kwa hiyo hapo kuna shida. Lakini tukaikuta pia iko cloudy, maana yake ni nzito hivi kama mawingu. Kwa hiyo tunasema hiyo pia hiyo cloud, tunasema cloud urine. Cloud urine kama unakuta mkojo kama mzito. Kwa hiyo hiyo ni tatizo jingine, lakini pia tunaweza kukuta mkojo una rangi ya damu. Kwa hiyo unakuta kama is reddish color, kwa hiyo kama ina rangi ya damu, kwa hiyo hilo ni tatizo pia jingine ambayo tunahitaji kuwa attentive to it. Kwa hiyo hiyo ni macroscopic. Kwa hiyo tutakuwa turekodi kila kitu tunachokiona. Kwa hiyo ile rangi tunaiweka pembeni, tunaandika macroscopic ina pia inaonekana hivi, labda it's turbid color, it's turbid yellow color, it's cloudy, it's blood contain urine, au tunasema hivi labda reddish urine au whatever. So kwenye kutafsiri hizi rangi za mkojo huwa pia kila moja ina maana yake na ina indication inaonyesha kitu gani. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo tunaangalia kwenye sehemu ya urinalysis ambayo tunaita macroscopic appearance. Sasa kama tuna macroscopic maana yake tuna microscopic. Sasa macro ni tunaona kwa ukubwa kwa nje, lakini microscopic tunakichukua hichi urine hapa, alafu tunachukua pasta pipette alafu tunaweka kwenye glass slide. Kwa hiyo tunachukua mkojo wetu alafu tunaweka kitone hapa kwenye hiki kioo maalum cha microscope cha kuweka hapa kwenye hadubini ambapo tunaita glass slide. Kwa hiyo tukiweka kile kitone chetu pale alafu tunaweka cover slip. Tunaweka cover slip ambayo tunafunika pale, alafu tunaweka kwenye microscope kwa ajili ya kuangalia tunachokiona pale. Kwa hiyo sasa hii ni namna hiyo ambao saa nyingine inashauriwa sasa kucentrifuge, unaenda kuizungusha hii sampuli yako ya urine ili tupate deposits kama kuna content kwa uchache pale, tunazipata kwa deposits pale chini, alafu tunachukua vile deposits baada ya kumwaga hii supernatant, vile deposits alafu tunaviweka hapa, alafu tunakuja kuviangalia hapa kwenye microscope sasa. Lakini ni nzuri kwa kuangalia urinary tract, unasema UTI zile count, tukiangalia kwenye UTI tunataka tuzi count kwa sababu hizo parameter, hivyo vitu tutakavyoviona humu pia vinapewa grade kutokana na idadi yake ambayo iko pale. Kwa kama tunataka tuvione, tunachukua hii urine fresh tena tunamix vizuri, tunachukua katone tunaweka pale, alafu tunahesabu. Tunasema hapa tumeona seli nyeupe za damu ambao tunasema pale na inaitwa pus cells kama dead white blood cells. Seli nyeupe za damu zinapokufa tunaziita ni pus cells. Kwa tunasema tumeona pus cells greater than 10 per high power field. Kwa tunaangalia pale kwenye objective at times 10 pale kwenye microscope, mwisho wa siku tunaweza tukapata hizo feature. Kama tunataka tupate close feature kujua kwamba aina gani ya seli tumeziona, na tu switch tubadilishe tuibaki kwenye times 40 objective kwa ajili ya kuangalia vizuri kama hizi ni white blood cell au ni red blood cell, tusije tukachanganya. Kwa hiyo indeed kwenye urine tunapokuwa tunafanya microscopy kuna vitu 10 ambavyo tunatarajia kuviona, ambao expect vitu 10 unaweza ukakutana navyo. Ambao kitu cha kwanza tunaweza kukutana na bakteria. Unaweza kuona bakteria kabisa wanatembea pale. That's one. Kwa hiyo unaweza kuona wakiwa kwenye shape yake labda virodirodi au kama vikuka hivi duara duara inakuwa kama vidoti. Hauvioni clear sana, lakini una feel especially kama bado vikiwa bado havijafa, bado vina move, unaviona kama vinatetemeka, vinacheza cheza at that point. Kwa hiyo hiyo bakteria ni kitu cha kwanza tunaweza tukaona. Lakini kitu cha pili ambacho tunaweza tukaona Trichomonas vaginalis. Tukaona Trichomonas vaginalis. Kwa hiyo Trichomonas vaginalis pia huyu ni protozoa ambaye ana move by using flagella. Unamkuta anahangaika sana, anazurura sana pale kwenye eneo lile la microscope kwa tukiangalia hapa. Kwa hiyo tunaweza tukakutana na Trichomonas vaginalis. Lakini pia cha tatu tunaweza tukakutana na Schistosoma hematobium. Schistosoma hematobium huyu anasababisha bilharziasis au anaita schistosomiasis. Kwa hiyo Schistosoma hematobium yeye anakuwa kwenye yai lake lile ambalo tunaliona most commonly, tunakuta anakuwa na terminal spine. Anakuwa kama ana kiupembe pale katikati. Kwa hiyo lile yai la Schistosoma hematobium tunaweza tukaliona pale kwa watu ambao wana kichocho, ambao mara nyingi sana tunakutana wale watu ambao wana mkojo ambao una rangi kama ya damu, si blood stain, au kama hata kama tusione rangi ya damu tukawa tuna microscopic blood, vile damu ambayo ni seli tu nyekundu za damu ambazo tunaweza tukaziona. Kwa hiyo okay, tukija hicho ni kitu cha tatu. Lakini kitu cha nne ambacho tunaweza tukakiona hapa kwenye microscope, tunaweza tukaona white blood cells ambao ni dead white blood cell, ni seli nyeupe za damu zilizokufa ambazo tunaziita ni pus cells. Kwa hiyo tunaweza tukaona pus cells pia hapa kwenye microscope. Kwa hiyo hizo pus cells ni sehemu ya body immunity.
Ambayo tujaribu kuieleza hapa mbele, ambayo ndio key point miongoni mwa tunaweza kukutana nazo kwa mgonjwa wa UTI. Lakini pia ya tano tunaweza kukutana na red blood cells ambayo ni seli nyekundu za damu tunaziita RBCs. Tunaweza tukakutana na seli nyekundu za damu hapa. Kwa hiyo mara nyingi tukikuta hizo seli nyekundu za damu, kuna sababu zaidi ya 10 mwanzo zikapelekea. Kuna watu wana nephritis, wana kidney CA, wana kidney failure, unaweza kukutana nayo. Lakini pia kichocho ni miongoni mwa sababu ambayo inaweza kutupelekea tukaona hizi red blood cell. Lakini na watu ambao wana UTI kali pia tunaweza tukakutana na hizo red blood cell, seli nyekundu za damu. Kuna watu wanapata kidney stone, kwa mawe kwenye figo. Kwa hiyo yale vile vimawe vinapokatika na kupita kwenye mfumo wa mkojo vinaweza vikaweka majeraha, vikafanya injury mule ndani. Kwa hiyo vikifanya majeraha, damu ikaingia kwenye mfumo wa mkojo, tutakutana nazo hizi. Kwa hiyo sio vitu vya kawaida ambavyo tunaweza tukavikuta kwenye mkojo. Kwa hiyo kama hiyo condition ambayo tunakuta seli nyekundu za damu ambazo zinakuwa kwenye mkojo inaitwa hematuria. Kwa hiyo tunaweza tukakutana nazo. Kwa hiyo hiyo ni red blood cells ambayo ni kama component namba 5 ambayo tunaweza tukakutana nayo. Lakini pia kuna vitu ambavyo tunaita epithelial cells. Epithelial cells zipo za aina mbalimbali, sio cuboidal, squamous, pseudo epithelial cells. Kwa hiyo tunaweza kukutana nazo na epithelial cells za aina mbalimbali, lakini kwa hiyo ni component namba 6 ambayo tunaweza kukutana nayo. Kwa hiyo epithelial cell kuzikuta kwa dada ni kitu cha kawaida, lakini ikiwa in excess inabidi tu consider, tuangalie labda history, kwa sababu dada anapotembea tu basi rubbing ya hizi part mbili inaweza ikapelekea epithelial cells, kwa sababu epithelial cell ni zile cell ambazo zinatengeneza mfumo wa ndani wa mwili. Kwa internal lining yoyote kwenye mifumo yetu yote imezungukwa na hizi epithelial cells. Kwa hiyo zile epithelial cells zinaweza zikakatika zikatoka kule kutokana na msuguano. Kwa mdada anapotembea tu via vya uzazi vikiwa vinasuguana, basi inaweza ikatoa epithelial cells, au akiwa amekutana na mtu amefanya mating, kufanya mapenzi, basi inaweza ikatokea epithelial cells kwa kukutana nazo. Kwa hiyo epithelial cells hiyo ni component nyingine ambayo tunakutana nayo. Lakini component ya saba ambayo tunaweza kukutana nayo ni vitu ambavyo tunaviita casts. Cast huwa ni sehemu fulani ambayo tunaziona kwenye urine as a result of degeneration of certain part of urinary system. Kwa hiyo ule mfumo wa mkojo kama umebomoka mahali, tunaweza tukapata mkusanyiko wa material ambayo tutaita ni cast, ambayo material inaweza kuwa namna mbalimbali. Tunaweza tukawa na hyaline casts ambayo inatoka kwenye kwa watu ambao wana labda wenye nephritis, lakini mtu pia akifanya mazoezi sana anaweza akakutwa na hiyo hyaline casts. Tukapata vitu vinaitwa cellular casts ambayo inatokana na seli, labda kuna RBC cast ambayo ni red blood cells zinakusanyika pamoja, hiyo ni red blood cell. Kuna white blood cell casts ambazo zinakaa pale ambayo ni pus cell casts whatever. So ukija kukusanya pale una mkusanyiko tu wa cell, epithelial casts, hizo epithelial cells zile zikakaa pale kwa pamoja, hiyo ni cast pia. Kwa hiyo tunaweza kukutana na hivyo vitu ambavyo tunaita ni cast, lakini kuna cast ambazo tunaziita ni wax casts, kuna granular casts. Kwa hiyo zipo pale za namna mbalimbali ambazo tunaweza kukutana nazo kwenye urine. Kwa hiyo hiyo ni part namba 7 ambayo tunaweza kukutana nayo. Part namba 8, kitu namba 8 ambacho tunaweza kukutana nacho kwenye urine ni crystals. Crystals ni kama vimawe mawe vile ambavyo vinakuwa kwenye figo. Mwanasayansi wa kwanza kuweza kuona crystals kwenye microscope ni Antonie Philipp van Leeuwenhoek, ambaye yeye tunaweza tukamuita kama father of microbiology. Kwa hiyo alikuwa anafanya dissection, alipokuwa anafanya operation kwenye zile tophi, kwenye gout tophi, kwenye vile viuvimbe ambavyo vinatokea kwa watu ambao wanapata gout. Vile viuvimbe alifanya dissection alafu akaanza kuona aina crystals kama vimawe mawe hivi ambavyo vinaitwa uric acid crystals. Kwa hiyo ni mtu wa kwanza kuona. Lakini tuna crystals za aina mbalimbali, zipo nyingi sana. Kwa hiyo kama vipande vipande vya yale mawe kwa wale watu ambao wanapata kidney stone au wanakuwa na mawe kwenye figo. Kwa hiyo hatuwezi kuviacha hivi kwamba wewe una target tunataka uangalie mtu ana UTI au ana. Kwa hiyo ukiangalia kwenye microscope utakutana na hivyo vitu, huwezi ukavipuuza kwa sababu vina indications kwa mgonjwa wako, vitamsaidia mgonjwa wako kama atapata matibabu kwa hayo. Kwa hiyo hivyo, so kuna crystals kama vile ambazo ni most common inaitwa calcium oxalate crystals, kuna amorphous crystals, kuna triple phosphate crystals, kuna sulfonamide crystals, kuna uric acid crystals ambazo pia tunaweza kukutana nazo, lakini kuna hizi nyingine ambazo za drug tu, dawa mbalimbali kwa na crystals za aina mbalimbali. Kwa hiyo unakuta zina feature na muonekano ambao unatusaidia kwa ajili ya kuzitofautisha hapo kwenye microscope tunapokuwa maabara. Lakini component namba 9 tunaweza tukakutana na vitu fulani tunaita sperm cells. Namba 9 tunaweza kukutana na sperm cells. Kwa hiyo tukakutana na seli zile za uzazi za mwanaume ambazo tunaziita sperm cells. Lakini ya component namba 10 tunaweza tukakutana na yeast cells ambayo ni fungus. Kwa hiyo kwa wale ambao wanapata maambukizi ya fungus tunaweza kukutana na hizo yeast cells kama common component ambayo tunakutana nayo kwenye microscope. Kwa hiyo ukiangalia kwenye microscope ukachukua urine yako, expect hivyo. Ingawa kuna baadhi ya paper ambazo zimekuwa published au maandiko ya kisayansi ambayo yanaonyesha kwamba washawahi kupata Onchocerca volvulus. Onchocerca. Kwa hiyo wanaweza kupata kutoka kwenye urine, lakini that is seldom Ndio maana ni special documentations ambazo zinawekwa pale, lakini vitu vya msingi ni hivyo 10. Kwa hiyo tukiingia kwenye microscope tunakutana hivyo. Kwa hiyo hiyo ni miongoni ni method ambayo ni method ya microscope ambayo ni part ya urinalysis ambayo tunatumia kwa ajili ya kudiagnose. Tunasema ya kwanza ni macroscopic kwenye urinalysis, ya pili microscopic. Sasa ya tatu ni nini? Ya tatu ni hii hapa, inaitwa biochemical test au biochemistry. Kwa hiyo tunaweza tukafanya tukaangalia chemical markers ambazo kwa kawaida hazitakiwi zikutwe kwenye urine, lakini tukazikuta. Hizo test tunazofanya inaitwa biochemical test au inaitwa biochemistry. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia chemical reactions mbalimbali ambazo zinatokea. Sasa kunakuwa na vistrip maalum ambavyo vimeshikizwa na analyte mbalimbali. Kwa mfano hii hapa inavyo 11, kuna vingine vina vitano, 10. Kwa hiyo tofauti tofauti. Sasa hizi materials hapa iko impregnated, imeshikizwa na vianalyte mbalimbali ambavyo ukichovya hii kwenye mkojo, kwenye urine, tukaichovya humu ndani, basi tukitoa tukiiweka pale, tunaisubiria kutokana na manufacturer instructions, okay, dakika moja, dakika mbili, kwa kutokana na maelekezo ya aliyetengeneza. Kwa hiyo tunakuwa na user manual ambao kireflect kile ambacho tukiangalia hapa mabadiliko ya rangi ndio ambayo tunatumia kwa ajili ya kutafsiri majibu yetu. Alafu hapa tuna guide ya kama mwongozo wa jinsi ya kutafsiri. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo tunaangalia, let's say, hapa kuna maelekezo ambayo inakupa ya jinsi ya kuiweka pia ukiwa unaisoma. Kwa hiyo tutakuwa tunaiweka pale huku tunaangalia. Kwa kila kimoja kimekuwa indicated na rangi. Kwa hiyo rangi yake ikiwa ikideviate, basi tutasoma zile parameter zake pale, vile vipimo vyake. Kwa kuna vitu vya msingi ambavyo tunaviangalia kama specific gravity SG, kuna kama pH values ambazo ni mkojo wa acid au ni wa alkali. Kwa hiyo pH values. Kwa hiyo kuna leukocytes ambazo ni hizi white blood cells au tunaita pus cells. Kwa kama mkojo una seli nyeupe za damu, pia nayo itadetect na chemical marker ambayo inakuwa released. Lakini pia kuna nitrate. Nitrate kwa kawaida kwenye mkojo unaweza kukawa na nitrate, lakini sio nitrate. Ukikuta nitrate maana yake kuna bakteria ambao tunaita nitrifying bacteria ambao na convert ile nitrate inakuwa nitrite. Kwa hiyo unaweza kukutana na kile kipate ambacho kinaitwa nitrate. Kwa hiyo tukikuta nitrate maana yake kuna bakteria ambao wamebadilisha hiyo. Kwa hiyo hii hapa maana yake miongoni mwa indications za UTI. Lakini kuna protein tunaweza kukutana nazo. Protein ni molecule kubwa kupita kwenye glomerular filtration. Kwa hiyo tukikuta protein hapa ni kitu kingine. Ya, kwa hiyo tunaweza kukutana na protein, tunaweza kukutana na glucose. Hapo glucose kwa kukutana na sukari kwenye mkojo ni tatizo. Kwa sababu kwa wagonjwa ambao wana diabetes wana sukari. Kwa hiyo glucose tukikutana nayo pale. Kwa hiyo ni indication ambayo tulikuwa tulipoti. Ketone, kuna ketone bodies kwa watu ambao wanajinyima kula hali kwa wakati. Kwa ukija zile na carbohydrate tunakuta imeisha, ambayo inaitwa glucose, labda carbohydrate imeisha mwilini, sasa mwili unaamua kutumia fat au inaita lipids, zile mafuta ya mwili, ambapo mafuta ni sehemu ya mwili, kwa kama deposits za mwili. Kwa hiyo zile deposits kwa broken down na result kutengeneza ketone, ambapo unakutana hizo ketone body unakutana nazo kwenye urine, miongoni mwa vipimo ambavyo unaweza kutumia kama mtu labda anajinyima kula au labda kuna shida mambo ya umeng'enyaji wa chakula na ambayo inapelekea shida kwenye ufyonzwaji wa chakula. Kuna vitu vinaitwa urobilinogen, UBG, pia nayo tunaweza tukaangalia kwa mambo ya cases zile za liver na bilirubin. Kuna bilirubin ambayo tunaweza tukaiangalia pia pale. Kuna hizi erythrocytes na HB. Erythrocyte ni red blood cells ambao RBC. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia pale kuna parameters zinatuonyesha, lakini kuna HB ambayo ni hemoglobin. Kwa hiyo hemoglobin pia inaendana na erythrocytes, parameters zake ziko pamoja. Kwa hiyo ile search miongoni mwa components, alafu kuna hii sehemu inaitwa comp kwa ajili ya kufanya comparison. Kwa hiyo unaoanisha kwa ajili ya kuangalia stick yako ili nipate quality ya ile test yangu. Kwa hiyo kama quality control kama vile tunafanya test. So ukija huku kuna namba zimewekwa hapa. Kwa mfano tuchukulie kipimo cha leukocytes. Leukocytes ni pus cells or white blood cell. Kwenye white blood cells inaweza kusoma negative. Kwa hiyo ikiwa na rangi ya kwanza it's negative. Lakini kuanzia rangi inayofuata ikiwa imebadilika tunaweza tukaripoti tukasema positive 1. Kwa hiyo positive 1 au inakuwa approximately to 10 to 25 leukocytes per microliter of sample. Kwa hiyo tunachukulia kama tumechukua kama 1 microliter, tunachukua kama kwenye microliter moja ya urine ya mkojo tuliochukua, basi unakuta kuna leukocytes au white blood cell 10, 10 mpaka 25. Kuna mtu anaweza kuambia, nimeambiwa bana na UTI 10 na UTI 25. Kwa hiyo hizi parameter hapa. Mwingine anaweza kukwambia moja, kwa hiyo moja positive, chanya moja. Kwa hiyo unaweza kukuta hiyo ambayo chanya moja ni 10 mpaka 25. Lakini UTI kuna chanya mbili, positive mbili ambayo inakadiriwa kuwa ni leukocytes, white blood cells, seli nyeupe za damu 75.
Lakini pia kuna hii UTI positive 3. Kwa hiyo ukiweka positive 3 unakadiria kama leukocytes au unasema white blood cells 500, makadirio hayo. Kwa hiyo na hizi parameter nyingine pia kama protein inaweza kuwa na positive 1, positive 2, positive 3 ambayo yenyewe inakuwa presented in gram per liter au milligram per deciliter. Kwa hiyo utaangalia zile parameter ambazo zinaonyeshwa pale kwenye ile guide yako. Ukiangalia kama vile kuna bilirubin, kuna urobilinogen. Kwa hiyo kwa mfano kwenye urobilinogen unaweza ukakuta inakuwa expressed in terms of micromole per liter au milligram per deciliter. Kwa hiyo tunaweza tukawa hiyo.